J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo mzima?
Eh bana, poa kama kaa. Eh bana, nyinyi mbona mmependeza? TV gani? Tajiri yenu ana hela, hongera.
Tajiri letu tajiri.
Mmependeza, mmenyoka, mmependeza. Hongera, uko vizuri.
Karibu J&R Mtita.
Rabek, limeisha, limeisha.
Ukikaribia pale saluni mimi nitakupa ofa.
Ah ah.
Ehe.
We ngoja tukimaliza hapa nitafute. Limeisha, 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 limeisha.
Laxi, wewe ni shabiki wa Simba?
Labek.
Tena sio shabiki Simba kindakindaki.
Ni Simba na pia ni msemaji wa tawi kubwa, tawi la matajiri, tawi bora katika hii nchi pekee, Simba Burudani ndo msemaji wao.
Tawi gani?
Yaani afisa habari na mawasiliano katika tawi kubwa la Simba Burudani. Makao makuu ni Arusha, lakini tuna matawi mengi karibu mikoa 22 hivi tuko.
Mbona hujavaa jezi?
Unajua jezi ya Simba sio ya kuivaa juani, ile ni jezi fulani ambayo inatakiwa imepoa. Yaani ukila ule uzi unakuwa umepoa kwenye harusi, bungeni, na tulikuwa tunajaribu sasa hivi iwe sare maalum pale airport kwamba ukiwa na sare ya Simba haina haja ya kuwa na pasipoti.
Sasa mbona watu wanasema jezi zenu sio kitu ndio maana zimeshuka bei?
Jezi zimeshuka bei, kwani jezi zao shilingi ngapi? Zile jezi zilikuja 30 40. Huwezi kuziuza jezi chache kwa bei ndogo. Sisi tumeleta jezi container tatu na lengo letu kila mtu avae na kila mtu apate. Sisi ile inauzwa 28,000, hata tukiamua kwamba kuiuza 20,000 au 10,000 au 15,000, na kuna muda tutasema tunazitoa bure.
Sio mtafilisika?
Hatuwezi kufilisika. Ukiuza kitu bei rahisi haimaanishi utafilisika. Yaani ingekuwa ni kufilisika, zimekwambia zimekuja container ngapi? Mbili. Kila mtu apate jezi kwa 28,000, na wanachama wenyewe au mashabiki wakisema kwamba hizi jezi ziko juu, basi zinahitaji kupungua. Ukionekana huo uhitaji upo, watu ni wengi, zitapungua zaidi ya hapo, kwa sababu tunataka kila mtu awe na jezi yake.
Laxi, watu wanasema Simba haifanyi vizuri msimu huu.
Simba ifanye vizuri. Sisi tumecheza mechi ngapi kimataifa? Tumefungwa mechi ngapi? Kwenye ligi tunakamata nafasi ya ngapi? Jaribu kuangalia ubora wetu. Tumecheza na Raja Casablanca, tumemiliki mpira. Tumecheza na watu sijui nani Waganda, tumemiliki mpira. Kila mechi ambayo Simba inacheza inatoka zaidi ya 60% mpaka 70% ball possession. Kwa hiyo unaweza kusemaje kwamba timu yetu mbovu?
Hata mtaani pia wanaongozaga bole.
Ajui mpira. Mtu anayejua nisikilize. Mtu ambaye anajua mpira, ukiniambia Simba ina kiwango kibovu, nitakuuliza possession napiga ngapi? Possession sio kitu cha bahati mbaya. Yaani uweze ukakaa tu ukapata possession eti ya kueleweka. Simba tangu amekuja kocha yule ambaye tunayo, hatukuwahi kucheza chini ya 60% ya possession. Sasa utasemaje kiwango changu kibaya? Sisi tumefungwa mechi kubwa ambayo mimi naweza kuhesabia nimefungwa na Raja. Kwa hiyo ukiangalia nimefungwa na Raja na nimefungwa na timu kubwa, sijafunga na Kinyela Nsome huko sijui na Mbunjumbwala, nimefungwa na timu kubwa, timu ambayo inajua kupiga boli. Sio kesi, nimejifunza kwa sababu hata enzi hizo nilikuwa nafungwa goli 5 ngapi. Still nimejifunza mpaka sasa hivi. Umeona Simba imeipeleka hii nchi kwa nafasi ya 5 sijui kwa Afrika. Sasa sio kitu kidogo, ni kitu
Unamwonaje mtani naye anaelekea kwenye robo finali?
nani? Mtani nani?
Yanga.
Sasa hiyo timu rafiki yangu, kwanza yaani usimzungumzie mtu wa kwenye mechi za shirikisho hizi za kombe bora liende ukamleta kwetu sisi. Yaani hapa zungumzia Raja Casablanca, Mamelodi, zungumzia nani Al Ahly ndio uzungumzie hapa. Sasa ukija Yanga unanirudisha kwenye ligi sasa. Yaani unanirudisha kwenye timu za ligi. Wewe unamaanisha timu za ligi au timu gani?
Naye si yupo kimataifa shirikisho?
Mataifa gani? Yule kwenye timu za shirikisho. Alafu mbona unapenda kuwapaisha? We Yanga, we huyu mtangazaji wako Yanga. Ananiuliza Yanga, mimi niko kwenye kimataifa rafiki yangu hapa, niulizia habari ya Barcelona, Manchester, Madrid, Simba.
Unaiona nafasi ya kwenda robo finali wewe?
Sasa nafasi hapa mimi napiga tatu, anakuja Oloya anakula tatu, naenda kule naenda kustay tu, naenda ku hang hang. Nimepata pointi moja family line, nimekosa Neema Maula.
Lakini tajiri wa mkutano na Oloya, tajiri wao akasema anampa milioni 100.
Sio tajiri, ukizungumza tajiri katika hii nchi ambaye anafahamika na dunia ni Mo. Unajua kashika namba ngapi Afrika sasa hivi? Unajua kashika namba ngapi? 13. Umeona eh? Ndio tajiri ambaye anafahamika. Kwa sababu ukiwa umeona wewe una TV inaonekana. Ambaye hana TV si hayupo hapa. Kwa hiyo ukiwa tajiri unaonekana kwamba wewe tajiri, usio tajiri ambaye sio tajiri. Mimi nikwambie kitu ambacho watu wengi hamwafahamu na nakuulizeni, nakwambieni nyinyi mkamuulize. Esi hajamfollow msemaji wake. Ingia Instagram sasa hivi, S kamfollow Mo, ana watu zaidi ya 1400 na amewafollow mpaka waimba singeli, lakini afisa habari wake hajamfollow. Wewe unajua?
Esi ni nani?
Engineer. Hiyo nimekupa wewe kaka nayo. Engineer hajamfollow afisa habari wake, lakini amemfollow Mo. Si unanielewa? Kwa hiyo mshajua hapo nani boss nani rais eh?
Mshajua rais ni upi?
Sasa hii inaashiria kitu gani?
Inaashiria kwamba Mo ndo rais nchi, rais wa heshima. Huwezi kuniambia rais sijui rais. Rais hawezi kumfollow rais mwenzie, mpinzani wake. Yaani wewe unataka kuniambia kwa mfano bi mkubwa aende eti Instagram akamfollow tuseme labda Chadema, anaenda kuangalia nini? Sio, unanielewa? Moja mfollow yule, moja mfollow S, lakini S kamfollow Mo, alafu Mo kanifollow mimi na Ahmed Ally.
Sema kweli.
Sasa mimi msemaji pekee katika nchi na wasemaji hawa mimi na Ahmed Ally, semaji la Kafu na semaji la matajiri wa kaskazini Simba burudani. Na ndio maana Mo katufollow wote kwa sababu wana enjoy zile burudani zetu.
Lakini kuna wasemaji wengine wa
Hata wewe kwenu unaweza kuwa msemaji. Kwani unafikiri usemaji kazi? Ila kuwa msemaji wa level zetu ndo hawapo. Tuko mimi na Ahmed Ally. Wewe akikufollow Mo leo hii wewe yani ulali njaa kwenu wala una shida.
Bwana Lax, leo hii ndo mmeanzisha sasa kuelekea kwenye kilele cha kuhitimisha, labda tunaweza kusema ama kulianzisha kuelekea katika mchezo dhidi ya Vipers. Pengine hamasa hii tutarajie kitu gani haswa?
Matarajio makubwa kwanza, kila unayemuona jezi hapa, mimi niko muda mrefu natafuta jezi ya zamani sioni. Naona watu wamekula jezi, yani watu wamekula uzi. Na mimi sio kwamba sijakula uzi, uzi ninao, nasubiri tu tukio lianze niutupie, shughuli nyingine iendelee. Kitu ambacho tunakitarajia hapa, tunaomba tu mashabiki wetu, wapenzi, wanachama, tujitokeze tu kwa wingi pale tukampige yule anaitwa nani maana mpaka Vipers. Yule amna kusema kweli, yani kwa sababu Ramadhani inakaribia na sisi wengi ni Waislamu, 5 au 7 7 hivi.
Unamaanisha hamsa
Unajua kuna mtu anakufunga una enjoy. Ikikufunga Barcelona una enjoy katika dunia, ikikufunga Man City una enjoy, ukifungwa na Simba una enjoy. Maana zile pa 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 pa. Simba haikufungi fungi, lazima kwanza upigwe draft kwanza kidogo. Yani unajua hata mwanamke ukiwa unamtaka lazima wa chips, soda, vocha. Yani mpaka mwenyewe anaona yes. What? Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio Simba inakupiga, yani unaona Chama, sijui Kapombe, mpaka Kakolanya, Manula, Ali Salim, mara imekuja yule Sako ndana nimekumbuka watu wa Yanga, iko watu wa Yanga, afisa habari na watu wao wa Yanga wote wasiwamezeshe vitu vya wachezaji wao vya kutoka Simba.
ukiwa unamaanisha nini?
Yaani wachezaji wa Yanga akiwa uwanjani wale manyoka nyoka, utaona ni mpira wa kifuani wanataka apige tikitaka. Mpira kwenye mguu anataka apige tikitaka. Sasa ninachokiona yani kama anakoga tope vile vitu. Mwenye jukumu hii katika hii nchi, watu wawili tu wenye jukumu la kupiga tikitaka duniani ni Messi na Sako. Ndio wenye uwezo wanaoruhusiwa, kwa sababu nimekuwa msemaji hata Kiingereza kidogo kimepanda, yani inaitwa acrobatic. Yani wanaoruhusiwa kupiga acrobatic ni Messi na Sako. Sasa mtu mwingine ukipiga inakuwa kama unaruka maji. Yani
Lakini Laxi Mayele naye si aliwahi kupiga acrobatic mechi yake na Azam ile ilikuwa
wapi wapi? Sasa Azam timu au za skilimu? Huyu naye anauliza maswali gani? Uona ni tunazungumzia skilimu, tuzungumzie mpira.
Azam FC nazungumzia.
Sasa wale wachezaji wote unaona hivi wamenyoa viduku, wale si bodaboda. Azam naye timu ya mpira ndugu yangu katika hii nchi. Zungumzia timu kubwa Simba, umeona?
Bwana Lax, nataka nikuulize swali afu tuchangamue kisoka.
Ndio.
Raja Casablanca ana pointi 9.
Ndio.
Alafu Horoya ana pointi 4.
Ndio.
Wekundu wa Msimbazi wana pointi 3.
Ndio.
Alafu Vipers ana pointi 1.
Ndio.
Tukiichanganua hapa, utofauti kati ya mtu wa kwanza na mtu wa pili ni takriban pointi ngapi? Pointi 5.
5, yes.
Umeelewa?
Ndio.
Utofauti kati ya mtu wa pili na mtu wa tatu ni pointi 1.
Point 1.
Na utofauti kati ya mtu wa tatu na mtu wa mwisho pointi 2.
Point 2. Ndio.
Hii inatoa taswira gani wakati Simba alikuwepo huku chini na sasa anaelekea juu?
Kwanza Simba always anakuwa yuko juu. Yaani ukizungumzia Simba labda useme kwa mfano kwenye ligi ya Uingereza, uizungumzie Simba Uingereza. Lakini ukija Simba Bongo ni timu kubwa, tumepigwa kule Horoya pale sisi tulijipindua, lakini tulimiliki mpira kama sikumbuki vizuri kama asilimia 91 92 possession. Tuliondoka tuko vizuri. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba Horoya anakuja anampasua na kwa na pointi 6. Vipers inampasua na kwa na pointi 6. Nikienda kwa Raja kule mimi nacheza tu biliani. Kwa sababu najua huyu nikishampasua Vipers anabaki na pointi zake zile, sawa? Raja nikimpasua anabaki na pointi zake. Raja akienda no Horoya nikimpasua anabaki na pointi zake. Akienda akicheza na Vipers akishinda amefungwa atabaki kwenye pointi 7, mimi nipo kwenye pointi 9. Alafu kule kwenye Casablanca mimi amna nitaloga, nitaua, nitafanya kila kitu nipate pointi na kuwa na 10 nimetulia pale, natafuta juisi ya miwa na kunywa nimetulia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako.
Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.